Tulianzia kwa Mahenge.
So, ni Vienna Kwamba 46 inasema nanili mikataba ya Iga.
Ni Vienna, Vienna Convention Article 46. Yeah. 56.
Mikataba ya Iga.
Ndugu zangu wanahabari na ndugu zangu wengine wa Tanganyika ambao mpo mahali hapa, hii ilikuwa ni hatua ya kwanza tuliyoichukua kuja mahakamani ili tuweze kupata tafsiri sahihi ya hicho walichokuwa wakikiita makubaliano huko mitaani. Tumepata, mahakama imepata nafasi, kwa sababu sisi tulikuwa tukibishana kule. Maana ya kuja mahakamani ni uipe mahakama nafasi ya kufanya kazi. Mara baada ya hukumu nilipata dakika 3 au 4 za kushauriana na wateja wangu. Tumesikia uamuzi wa mahakama, ila hatukubaliani nao kwa misingi ya kisheria. Kwanza moja, mahakama haitakiwi kurefrain kutoa oda pale inapogundua kuna tatizo. Mahakama inapogundua kuna tatizo, moja ya mahakama ni kutoa amri. Tulileta mkataba na mahakama, kuna baadhi ya maeneo ambayo tumeona mahakama imesema haiwezi kutoa amri kwa sababu kuna vifungu vya marekebisho, jambo ambalo tunaamini sio sahihi. Ukigundua kosa unatakiwa ulitolee amri. Mkataba huu umekiuka sheria za maliasili kwa kuelekeza migogoro yote ikiwemo ile ya ndani itakayotokana na mikataba midogo ya nchi na ile inahusiana na ule mkataba ishughuliziwe nje ya Tanzania na kwa sheria za Tanzania, lakini na mamlaka zilizo nje ya Tanzania. Sasa ukishagundua hilo tatizo, unachotakiwa ni kutoa amri kuhusiana na hilo, sio kuwithhold amri. Kwa hiyo kwa sababu hiyo nayo tunakwenda mahakama ya rufaa ya Tanzania kwa ajili ya kuchallenge. Hayo ni maelekezo ya wateja wetu. Jambo la pili, mahakama inasema inakubaliana na sisi kwamba Dubai haina sifa kwa mujibu wa Montevideo Convention, na kwamba sisi hatujatoa instrument, si sahihi. Tutakwenda mahakama ya rufaa kwa sababu sisi tulishatoa maelezo na tulishaonyesha ni kwa nini Dubai haina instrument, kwa sababu instrument iliyotolewa ziko kule, ni part ya hiyo agreement. Kwa hiyo zilitakiwa itolewe mamlaka au itolewe order kulingana na zile instrument zilizoko kule. Je, ile instrument iliyoko kule nyuma ni ya Emirate, United Arab Emirate? Utaikuta ni ya mtu tu ameandika. Kwa hiyo tunaamini mahakama ilitakiwa itoe amri kwamba kwa sababu huyu hana capacity na ana utata wa capacity, tayari huo sio mkataba. Na kwa sababu wanasema ni jambo la tatu tunaotaka twende mahakama ya rufaa. Sisi tunazungumzia mali asili ya nchi ambayo tayari nchi tulilizia azimio la Umoja wa Mataifa na kuweka vigezo vya namna ya kusimamia rasilimali zetu, na sheria ile iko bayana kwamba mambo yote yanayohusu mali asili yatashughulikiwa ndani ya Tanzania, yani ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo hata ukiisoma Vienna Law of Treaty inakueleza bayana kwamba sehemu ambazo nchi imeweka fundamental laws, ambayo tunasema fundamental laws ni kama hii permanent sovereignty, basi sheria za nchi zile zitaheshimiwa kwa aspect hiyo. Mkataba wa kimataifa huteki presidency. Kwa hiyo moja kwa moja tunashauriana na wateja wetu na tutakaa tuchambue, kwa sababu tuna hukumu bado hatujazipata zile proceedings, ili tuweze kuchambua kitaalamu, tuone namna ya kwenda mahakama ya rufani. Lakini mjue kwamba kuna mambo yanayoleta utata. Jambo lingine ni wenzetu wameshaanza kufanyia marekebisho, yani wanapambana na kesi hii nje, wanakimbiza marekebisho bungeni. Kwa hiyo tunajaribu kuona ni namna gani tufanye hatua za ziada ili kuona kwamba nchi haichezewi. Nchi haichezewi.
Na niliwaambia Watanganyika kuna mambo ya kisheria, hayo tuachieni kisheria, lakini sasa ninakwenda kuvua joho, nitazungumza kama Mtanganyika na tutaingia barabarani. Sasa tutakachokwenda kufanya, nimeshatoa briefing kama wakili, nimetoa briefing kama wakili na nikieleza kila kitu nini kitafanyika. Sasa tuna upande wa pili ambapo sisi Watanganyika tuna haki za kujumuika na haki za kisheria. Tunakwenda kutoa mwongozo kwa Watanganyika wote na mjiandae bila hofu, bila uoga, bila kutetereshwa. Tutatoa taarifa ya maandamano, hayatakuwa na ukomo kama mradi mkataba huu usivyokuwa na ukomo. Kwa hiyo wale wa kisheria wataendelea na sheria ndani ya mahakama. Sisi tutarudi kwenye jukwaa kwa sababu mahakama imeshatamka, mmesikia wote, na hukumu ipo. Mkataba una matatizo, lakini imesema hatuna oda, lakini kwamba watarekebisha kwa sababu kuna kifungu cha marekebisho. Sasa hicho kifungu cha marekebisho kitarekebishwa kisiasa. Tunaingia kwenye mashauriano na tuwe na moyo mkuu. Kulinda rasilimali ya taifa sio uhaini. Tutasimamia taifa hili. Enzi za kupoteza, kuacha watu wachezee rasilimali na misingi ya taifa hili zimekwisha. Waelewe, Mungu yuko upande wetu.
Amina. Amina.
Hatutahofu, hatutaogopa wala hatutababaishwa na mtu yeyote. Tutatoa taarifa kama sheria inavyotaka kwa wahusika, na tutawataarifu Watanganyika kwamba ni wakati sasa wa kuzilinda rasilimali zetu kwa kutumia utashi wetu huru wa kikatiba kwa kueleza hisia zetu kupitia civil movement. Civil movement, maandamano na mikutano ya hadhara. Na mikutano hii tutaifanya kwenye key area, sio tunaenda kuandamana Busokelo. Kule kule ziliko bandari zetu, kule kule walioko waliokaa na mikataba hii kabatini, ndiko tutakakowawajibisha na kuisimamia. Kwa hiyo tunaamini wakati wataalamu wa kisheria wakiendelea na michakato ya kisheria, na sisi tutaendelea na michakato ya nini? Ya kiraia, ya kisiasa, ya kikatiba, chini ya kwa mujibu wa sheria, kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa nini? Salama. Na baada ya kusema hilo, niwashukuru nyote kwa kufika na kwa kuonyesha mshikamano. Mumetuma ujumbe kwamba yule aliyejidai kutusemea sio wa kwetu, ana Mbeya yake mwenyewe. Wenye Mbeya ndio nyinyi ambao mko hapa, mumetuma ujumbe. Mbeya hatutakubali mkataba huu kwa sababu sisi ni wahanga, tuna ziwa Nyasa sisi katika mkoa wetu. Kwa hiyo kikubwa tunachowaomba wananchi, jukumu la kulinda nchi ni letu sote. Viongozi tumewapa dhamana tu, sio miungu wetu kwamba tunawaabudu. Tutawaambia kwa njia ya civil movement, kwa sababu bunge, mmesikia mahakama imesemaje, haiwezi kutoa nini maagizo kuhusu nini. Sasa tunakwenda kule mtaani, tunakwenda kutoa maagizo kwa bunge na tutaipa ultimatum ndani ya siku 14 wasipobadili huu mkataba. Ndani ya siku 14 wasipobadili huu mkataba, tutatumia haki zetu za kikatiba na sisi kukataa kuwatii wala kulipa kodi wala kufanya chochote mpaka tukae chini tuelewane. Kwa hiyo sasa tujue kwamba hizi ni rasharasha, tunakwenda kwenye masika. Msikate tamaa, jipeni moyo mkuu. God is taking the lead and we shall overcome.
Amen.
Asante sana.